Kuna watu huwa wanaamua kabisa kuacha baadhi ya mambo na kuendelea kuamua kufunga ili saumu zao ziweze kwenda vizuri. Sasa leo tunaye hitmaker wa ngoma ya Fall, Platform, ambaye ametuchana vitu vingi sana ambavyo yeye ameamua kuviacha katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Baadhi ya matendo ambayo yanajumuika kwenye kazi yangu, sababu mimi nafanya kazi ya sanaa, muziki. Ukija kwenye dini yetu si muziki hauruhusiwi, si unaelewa? Kwa namna fulani tunapunguza vitu, tunajiweka karibu kidogo na Mwenyezi Mungu. Sio kidogo, tunajiweka karibu na Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini ni mwezi wa neema, ni mwezi ambao hata shetani mwenyewe amefungiwa minyororo, kwa hiyo huna sababu ya yeye kuacha kumtumikia huu mwezi. Yeah.
Kwa hiyo maana yake mwezi huu kabisa Platform haingii studio kabisa. Yaani ukanyagi kabisa studio.
Naweza nikaingia kwa hapa hai wana, kwa sababu let's say hapa ninapoishi Kimambo yuko hapa, kwa hiyo siwezi nikapita hapa Kimambo amekaa nikaacha kumsalimia, si unaelewa? Lazima nipite nitoe hai hivyo, lakini kurekodi nimesimama kidogo. Yeah.
Tukiachana na muziki, naamini kuna mambo mengi sana pengine tunatakiwa tuyaache katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa kutuambia kwamba uko single, tunajua uko hauko single, uko kwenye mahusiano lakini hujaoa. Sijui unanielewa. Pengine kuna mtu sasa hivi anaweza akawa anawaza labda mambo ya futari nini, nani anakuandalia na vitu vingine kama hivyo. Hii imekaje pia?
Kwa upande wa dini mimi siruhusiwi kupikiwa na girlfriend wangu. So naelewa, haruhusiwi kabisa kunipikia futari. Kwa futari napika mwenyewe, ikifika muda wa kufuturu na futuru, na hata mambo ya tendo pia haruhusiwi mwezi kabisa. Yeah.
Mwezi huu tunakomaa yani.
Kama kawaida.
Waweza lakini tutafika.
Mzee, kwani tusifike ndugu yangu kwa jambo la Mungu tena? Lazima tufike.
Lakini pia kama ambavyo unajua kwamba Platform ni moja kati ya wasanii kutokea Tanzania ambao walipata bahati ya kuwepo kwenye listi ama ile playlist ya makamu wa rais wa Marekani, namzungumzia Kamala Harris, na ngoma yake ambayo ilikuwepo kwenye playlist ya mheshimiwa ilikuwa ni ngoma yake ya Fall ambayo alimshirikisha Mario. Sasa kupitia Refresh tukasema tuzungumze na Platform bana. Unajua ngoma yako kuwepo kwenye playlist ya mheshimiwa sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo tukasema tupige story na Platform ili aweze kutuelezea ile excitement moment ama alijisikiaje jinsi ambavyo aliona for the first time mheshimiwa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris kutaja ngoma yake kama ngoma zake pendwa ambazo anazisikiliza zaidi. Huyu hapa Platform.
Cha kwanza unajua nilipata mshangao kwa sababu ni mtu ambaye mimi sijawahi kutegemea kwamba atakuja siku moja kusikiliza kazi zangu au atakuja kuwa shabiki wa muziki wangu, si unaelewa? Sijawahi kufikiria, au labda ningetumia labda nguvu ya promo aniweke pale, sijui ningetumia shilingi ngapi. Shela, huyo hamna hela kumlipa yeye kwenye ulimwengu. Kwa hiyo imeni surprise and nime feel like kumbe bwana nafanya kitu mimi naamini kinawafikia watu baadhi ambao wanajua Kiswahili na wengine ambao wanajua Kiingereza viwili vitatu, lakini sio ng'ambo, si unaelewa? Kwa hiyo imekuwa surprise na nimefeel muziki wangu unaishi na muziki wangu unaongea, yani nafanya muziki ambao si wa kawaida, si unaelewa? Kwa sababu mpaka mtu anaichagua kwenye playlist yake. Kuna wasanii wangapi Bongo hapa, kwani wasichaguliwe wengine, si unaelewa? Lakini naamini muziki wangu ni mkubwa na ni mzuri pia, that's why ameweza kumention. Yeah.
Walimwengu bwana wameipinga sana ile listi. Wameongea mengi sana kuhusiana na ile listi. Ni kama listi fulani hivi ya mchongo bwana. Makamu wa rais kweli anamsikiliza Platform 4 jamani. Chris Brown jamani.
Sasa kwamba yule
Basi ingekuwa hata Diamond Platnumz na Nio.
kwamba sasa mimi yule ni ndugu yangu au ni shangazi au ni nani, kwa sababu mimi sijawahi wala sina hata hiyo connection, wala mimi sijuani na watu wa serikali, so unaelewa? Kwa hiyo mimi naamini ni bless tu, na kila kitu kikiwa kwenye time kinaenda hivi. Yeah.
Inaonekana kama kuna mchongo fulani walimwengu, sio mimi. Kama mchongo fulani hivi umefanyika, kama kuna namna kama tumetengeneza mazingira ya bwana, kuna kijana wetu hapa. Kuna kijana wetu kupitia management na watu wenye nguvu.
Hebu niambie, yani kwa hapa Bongo hapa ni mtu gani anaweza akaishauri hata serikali ya Marekani? Yaani nani yani anaweza kumshauri hata huyo?
Si BASATA, si.
Kweli mlezi apeleke. Mlezi ni wa wote unajua. Kwa hiyo mlezi hawezi akawa mbaguzi wa watoto wake. So unaelewa? Sisi wote ni watoto wake BASATA. Kwa hiyo hawezi akachagua eti nimpendelee mtoto huyu, huyu nisimpendelee. Hapana. Mimi naamini ni wao wenyewe na timu yake ndo wameona kwamba ndo vijana ambao yeye mwenyewe kapenda kazi zao. That's why aka mention. Yeah.
Kwa walimwengu ambao wanasema kwamba hukustahili kuwa pale, wewe unawaambia nini?
Acha waseme hivyo, lakini tayari ishakuwa. Kwa hiyo hawezi akabadilisha kitu. Yaani ishakuwa hivyo. Watu wakae attention, wasije wakashangaa hata kuona siku moja Obama ameniweka tena kwenye playlist yake. Kwa hiyo wawe tayari, nakuja na EP yangu, ni bonge moja la EP.